Wachokonozi. Online hii ni Wachokonozi. E bwana, tuko katika kujadili mambo ya nchi.
Mm.
Kumekuwa na utaratibu ambao upo wa viongozi kuapa kwa kutumia vitabu vya mapokeo ikiwemo Korani na Biblia.
Mm. Mm.
Wakati kiongozi anaapishwa na rais wa nchi, aidha ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waziri na wengine wengi, wanaapa kwenye vitabu hivi, vitabu vya dini ya Kikristo na Kiislamu, lakini dini hizi ni mapokeo.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo logic ilitokea wapi? Misingi ya Nyerere aliweka au nini?
Ndio maana mara nyingi nakwambia tunapojadili mambo ya Afrika, kwanza tuangalie tunajadili katika upeo upi, upeo wa chini wa uelewa au upeo wa juu wa uelewa.
Naam, naam.
Haya mambo ya kuapa na hivi vitabu vya stationery za Oxford ni mambo ya upeo wa chini wa uelewa.
Ndio. Unamaanisha
Kuapa na Biblia haikusaidii chochote, ile ni kitabu cha stationery.
Ndio za Oxford.
Kuapa na Qur'ani kile ni kitabu cha stationery, hamna chochote kinakusaidia,
Eh?
hamna kitu pale kinakusaidia.
Vile vimeprintiwa.
Hizi ni printing tu, kwani si vimeandikwa kabisa jamani? Oxford Press,
Yeah.
shirika la uzalishaji vitabu la Oxford au Arabia, kwani yenyewe inaprintiwa wapi?
Lakini wanasema Qur'ani hapana, haijatengenezwa Oxford. Haijaprintiwa Oxford.
Yenyewe inaprintiwa wapi?
Nadhani ni huko Maka, Uarabuni labda huko.
Wapi? The best printer in the world in Oxford.
The best printers.
Yes, in the world.
Hakuna kwingine.
Hakuna kwingine, ni Oxford. Labda na Vatican.
Ah? Okay.
Sasa utatudanganya nini?
Kwenye ulimwengu wa taarifa na maarifa
Kwani Qur'ani zinashuka kama mvua?
kwamba zinatokea upeponi. Hapana.
Sasa zinaprintiwa ni makaratasi.
Yeah.
Sasa
Sasa hem, turudi kwenye ustawi wa nchi yetu. Kuna maana gani kuapa kwa hivi vitabu?
hakuna maana, ndio maana nasema upeo wa chini wa uelewa ule ni utumwa.
Kwa hiyo tulipokea, tukapokea, tukapokea.
Ule ni utumwa.
Kwa hiyo sasa hiki ni kizazi cha kuhoji na kureason mambo.
Ule ni utumwa. Yaani wanafanya vile kwa sababu ile tunasema ni psychological win.
Au ile fear.
Psychological win. Kuiwin audience ambao ni watumwa wa hivyo vitu. Kwa audience ikikuona umeshika Biblia wanakuona wewe ni mwenzao.
Okay.
Wakikuona umeshika Qur'an wanakuona wewe ni mwenzao.
Korani, wewe ni mwenzao.
Kwa hiyo wanasema serikali inaruhusu na watu wetu wawemo. Si umenipata?
Okay.
Lakini wakiniona mimi nasema mimi nataka niape kwa miti, wanaona sasa serikali imeleta mchawi.
Ndio.
Si umenipata? Serikali sasa imeleta mshirikina, mtu wa shetani.
Mtu anataka kuapa kwa udongo, udongo wake
Ehe. Ila wanasahau mimi nikisema nataka kuapa kwa miti watasema mimi ni mshirikina na mchawi.
Ehe.
Ila wanasahau karatasi wanazoapa kwenye Biblia na Qur'an na zenyewe ni miti.
Ni miti. Ndio. Kwa hapo ni mchezo wa mindset.
You see? Ni mchezo wa mindset. Unaishi katika upeo upi wa uelewa. Mimi nikisema nataka niape na miti na mapembe na damu, nitaonekana mshirikina. Lakini huyu akiapa na makaratasi yale yale ya miti yaliyowekewa wino, chemicals, ataonekana ameshika kitabu kitakatifu. Kwa sababu gani kimeitwa jina kitabu kitakatifu?
Kitakatifu. Lakini utakatifu umetokea wapi?
Utakatifu ni vocabulary tu ya kuzungumza ili kucatch your mindset na uishi kwenye low key, usidoubt na kureason. Umenipata?
Yaani uwe hapa chini.
Alafu sasa toka wameapa na hizo Biblia na Qur'ani, unaona wamekuwa nini wakienda against?
Mbona ufisadi umeendelea?
Si wanaiba, wanakuwa mafisadi, wanaiba, wanafanya mambo ambayo wameahidi. Mbona hawafi kama hivyo vitabu vinafanya kazi?
Kama kwa CAG kwa taarifa zote ambazo anazitoa, ripoti zote zile watu waliapa kwa Biblia na Qur'an.
Zote anatoa zina mapungufu. Wameapa kwa Biblia na Qur'ani kama zinafanya kazi.
That's a church.
Unajua tuna time tunatakiwa tutumie akili tu.
To think.
Kwa nini watu wasiapishwe kwa damu zao na udongo na miti ya nchi hii?
Au katiba si ipo?
Katiba isaidii na yenyewe ni kitabu tu kama vitabu vingine, ni jina tu inaitwa katiba. Watu waapizwe kwa damu lao, damu zao. Bwana, damu yako ni hii, tunachanganya na udongo. Waite na wazee wajuzi wa malimwengu.
Walimwengu.
Bwana ye, unakula kiapo mwenyewe.
Ikikutokea la kutokea tupo.
Ukienda kinyume mwana kulitafuta mwana kuligeti.
Mwanakuligeti.
Nakwambia mbona wangenyoka hivi viongozi wa Kiafrika?
Hakuna ufisadi ungefanyika.
Hakuna.
Sababu ile damu inakukanga kweli.
Maana viapo vya kiasili ya Afrika mzee hautoboi.
Utoboi.
Si ndio maana watu wanaogopa ndoa za kiasili za Afrika.
Za kitamaduni zile.
Wanaogopa. Kwa sababu unajua hapa ukienda kinyume na ulivyo hapa unakula, chuma inakula na wewe.
Inakula kwako.
Yes.
Hiyo ni nguvu ya Afrika.
Wachokonozi.
Knows.
Sasa nasema mimi nafungia ndoa kanisani, nafungia ndoa msikitini kwa sababu anaogopa moto.
Ule ni moto unakula live. Si umenipata bwana? Kwa hiyo ni ujinga tu, ni utumwa umetufanya tunaapa na vitabu ambavyo havitusaidii. Vingekuwa ndio hiyo watu wanasema mnasema dini au mnamkufuru Mungu. Swali.
Swali.
Kama Biblia zenu na Qur'ani zenu wanazoapia zinafanya kazi na Mungu wenu kweli anafanya, maana si wamesema Mungu nisaidie.
Mbona?
Je, amewasaidia kuiba?
Ya. Wanazidi kuiba na waliapa kwa Biblia na Korani,
Wanaiba. Waliapa na kila siku CAG anatoa taarifa ambayo ni wrong. Kwa hiyo maana yake hivyo vitabu havifanyi kazi.
havifanyi kazi. Ni ushahidi tosha huo, tosha kabisa.
Ile huu ni ushahidi tosha. Kwamba bwana hivi vitabu tumepigwa, tutafute kiapo kingine. Kwa sababu maana ya kiapo ni ukijiapiza kitu, ukienda against na hicho kitu, karma inakula wewe immediately, wala sio kusubiria.
Kinakukaanga, karma inakukaanga. Hiyo vitabu, kwa hiyo vitabu havina nguvu.
Havina nguvu. Turudi tu kwenye asili yetu bwana, damu yako weka hapa, udongo huu hapa.
Wewe unatokea wapi? Shinyanga Usukumani, tukachukue mchanga wa Usukumani huko, njooni hapa.
Bwana, wazee wa heshima njooni hapa, hebu fanyeni mambo hapa. Kijana akienda against atajua mwenyewe.
Kwa hakuna mtu
Kula kiapo, watu wangenyoka hivi, Afrika ingekuwa peponi. Wazungu ni wajanja, walijua wakiwaacha muwape kwa asili zenu hawatawaibia. Hawatawaibia, maana mnafia hapo, maana umeapa kwa damu, maana yake umeapa kufa. Wewe unadhani kwa nini wakina Mkwawa walikufa wanatetea huko Iringa?
Waliapa
Wameapizwa kwa damu zao.
haiwezi kuwa vibaraka wa wazungu.
Wewe unakuwa chifu alafu unakuwa kibaraka bwana, umeapizwa kwa damu yako.
Kwa bora nife, bora nife,
Ah, bora nife. Wakina Gaddafi hao wameapizwa kwa damu zao, bora nife.
bora nife kuliko kuisaliti ardhi yangu.
Achana na hao wajinga wajinga wanaapizwa sijui na takataka gani ya. Yeah. Watu wanatakiwa waape kwa damu zao kwamba bwana wewe umeapa kufa.
Sasa kama kiongozi
So wewe Mungu na akusaidia akusaidie nini?
unasaidiwa,
Wewe unatuibia afu Mungu anakusaidia?
anakusaidiaje?
Anakusaidia kukimbia au anakusaidia sisi tusahau kama umetuibia? Wewe vipi bwana?
Kwa
Apa kwa damu yako.
hiyo
Ukituibia tunakuua. Waape uone kama nchi za Kiafrika zinyoki.
sasa hebu turudi kwenye matumizi ya akili timamu. Kwa hiyo nchi zetu za Kiafrika tumekwama wapi?
Afrika tumekwama kwenye matumizi ya akili.
Bas.
Hatufanyi kazi na akili zetu, tunafanya kazi na akili za watu.
Sasa wazee wetu wamepotelea wapi wa kutugaidi?
Ni sisi ndo tumepuuza. Tumekuwa malimbukeni,
Wa mapokeo.
walimbukeni wa mapokeo. Na kwa sababu tumedanganywa na shule, tumedanganywa na dini. Mimi nawafahamu wazee wengi tu ambao bado wanashikilia misingi ya asili, ila wanalalamika vijana wamewadharau. Kwanza hata ukiwaendea kuwatembelea wanasema isee, umewaza nini? Maana vijana wanawapuuza, wanawadharau kwa sababu shule imewaambia mtu mwenye akili timamu anavaa suti, anavaa tai nini, anajipiga na marashi kidogo, huyo ndio mtu smart, eh?
Tai.
Wanawaita, kuna jina wanaita hapo, mtu anayekwenda na wakati. Mtu anayekwenda na wakati sio mtu anayevaa vizuri, ni mtu anayejua wakati na matumizi yake.
Sio kweli.
Yeah. Sio tu kuvaa vizuri nini na gari yangu nini cheni kubwa nini eti naenda na wakati. Hamna, mimi napitwa na wakati. Maana sasa una gari yako na maisha yako kama unavyosema, una lisimu lako la macho matatu nini, ila ukiumwa jino unaenda kwa Masai ambaye anavaa shuka. Si upumbavu?
Hapo sasa. Hapo tayari ushafeli.
Umefeli. Unasema unaenda na wakati, alafu unaenda Masai na kuchemshia mizizi anakuambia ni nguvu za kiume.
Umefeli, umefeli pakubwa.
Umepigwa.
Ushapigwa.
Kwa shida ni sisi Waafrika tumekuwa watumwa. Hatutumii akili zetu, tunatumia akili za watu.
Wachokonozi.